Wa masomo katika mataifa ya kigeni kaunti ya Uasin Gishu wameandamana hii leo kuishinikiza serikali ya kaunti hiyo kuwarudishia fedha walizolipa chini ya mpango huo. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Julia Chepkoech, wazazi hao wamekana tetesi za kaunti hiyo kuwa wamerudishiwa fedha hizo kama ilivyodaiwa hapo jana.
Siku moja baada ya tetesi kuibuka kuwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imewarudishia wazazi takriban shilingi milioni 68 katika sakata ya ufadhili elimu ughaibuni, wazazi walioathirika na sakata hiyo wameandamana mjini Eldoret wakidai kuwa hawajapokea fedha zozote kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo.
Yale maneno ambayo Barorot na Mandago na Gavana Chelilim walisema ni uongo, kwa sababu hakuna pesa yoyote ambayo sisi tumepata. Mimi kama mwanafunzi I haven't received any refund at all. Ya pili ni kwamba every time anasema kwamba I will meet the parents and students. Personally, nilienda hapo three times. Barorot ukiandika because tunaenda kwa ofisi yake, anaandika majina kwa wale watu ambao wanaingia ndani. Yeye anakukalisha hapo, unakaa hapo the whole day, huwezi kutana na yeye. So he has been saying that he is going to meet the parents and students, and yet he cannot allow you to enter his office. Every now and then wakienda kwa press wanasema kwamba they were dealing with only with the program, but the money was being handled by the trustees. But initially, look at this advert. Hii ni advert ya tarehe 24 mwezi wa 9 2021 na the Republic of Kenya County Government of Uasin Gishu. Ni wao ndio wali advertise wakarecruit wanafunzi and they were organizing for the all program. Even the trustees are people, the public servants who are being working under the instruction county government of Mandago.
Licha ya polisi kupiga marufuku maandamano hayo, wazazi hao na wanafunzi walikaidi amri na kufululiza hadi kwenye afisi ya kamishna wa kaunti na ile ya gavana Jonathan Bii, huku akitishia kusambaratisha kongamano la magavana linalotarajiwa kuanza tarehe 15 mjini humo iwapo hawatarudishiwa pesa hizo.
So kuingia kwa Chelilim kwa sababu is being protected. I don't know who is protecting. Our president don't protect the goons and thieves. And ulisema kwa wakati ati uta spare anybody. We shall watch to see if you are going to spare Mandago ama Chelilim. I want your money. No, no devolution, no refund, no devolution. Hatutaki kwanza, hatutaki kwenda Finland. Tumetosheka, tusidanganywe, pesa yetu turudishwe. Tubaki nyumbani, tufanye kazi yetu hapa nyumbani. We shall not go anywhere.
Imekuwa ni hotbed paradise ya fraudsters. Ukitaka kuibiwa, Uasin Gishu is very open for you. Na wenye wanasaidia our fraudsters are leaders, of which tuna suspect majority of these fraudsters, wengi wao ni leaders ambayo wametumia proxies. We are appealing to the county government, senator na governor, both of them wana serve county. Purpose yao ni moja, county, wa refund pesa, or else mambo ya devolution Uasin Gishu is a no.
Maandamano hayo yanajiri siku chache baada ya serikali ya kaunti hiyo kuahidi kufanya mkutano na wazazi hao ili kupata suluhu ya mgogoro huo, huku aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Jackson Mandago akikana kuhusika kwenye sakata hiyo.
Evidence that I'm involved. I was not indicted. I think you should just, I was asked to present because if you say I was involved, you must provide evidence. Again, it is a choice of how we want to solve issues. First Choice is a private company, and it had no agreement. Unlike this program, as a county, we never had any understanding with First Choice.
Wazazi hao wakiendelea kulilia haki, swali ni je, ni nani wa kulaumiwa kwa sakata hiyo wakati ambapo mamia wanafunzi waliopaswa kusafiri kuelekea nchini Finland kwa masomo ya chuo kikuu wakisalia manyumbani mwao wakikosa kujua la kufanya. Juliet Chepkoech, Look Up TV.